Man of God. Sina shaka na Mungu. Something is about to happen in this place.
Amen. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana kwa sababu ya presence yake mahali hapa, na pia nashukuru Bwana kwa sababu ya watumishi wake Reverend Esther pamoja na Pastor George na wale ambao wanafanya kazi chini yake. Bwana awabariki na watende mema. Pia na nyote ambao mmekuja ili mkaweze kukutana na Bwana. Neema ya Mungu na iwe nanyi. Nataka nimpe mke wangu nafasi ya wasalimu, kisha tutaweza kuendelea na Bwana atatubariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Punge hivi mkono kwa ajili ya Bwana. Hallelujah. The presence of God is here. Praise the name of the Lord. And I believe it is our night. It is our night. God bless you. I'm saved.
Amen. Asante. Nashukuru tena kuwa hapa, sichukui likiwa jambo la kawaida. Najua ya kwamba umegharimika mkono wa Bwana ili nikaweze kuwa hapa. Ninataka tuweze kuangalia, jana tuliangalia kuhusu the presence of God na nikasema ya kwamba hiyo ndio topic, lakini subtopic leo tutaangalia kuhusu manifest presence. Manifest presence. Na tutapata neno la Bwana katika Exodus chapter 13 from verse 21 and 22. Exodus 13, 21 and 22. Na ninataka tusome neno hili kisha tutaweza kuendelea. Na ninaomba ya kwamba utarajie kutoka kwa Bwana. Haleluya. Utarajie kutoka kwa Bwana, na ninaamini hautatoka hapa vile ulivyoingia. Neno la Bwana linasema hivi katika Exodus 13:21. And the Lord went before them by day in a pillar of a cloud to lead them the way, and by night in a pillar of fire to give them light, to go by day and night. 22. He took not away the pillar of the cloud by day, nor the pillar of fire by night from before the people. Amen. Mungu alibariki neno lake. Tunasikia jinsi ambavyo Mungu alipelekana na wana wa Israeli na alipelekana nao usiku na mchana. Na niseme ya kwamba wakati Mungu anataka kupelekana na wewe, anaweza kupelekana na wewe usiku na apelekane na wewe mchana. Wakati anapelekana na wewe usiku, ataweza kukuangazia. Na pia niweze kusema ya kwamba kuna usiku ambao tunauelewa kama huu ambao sasa umeingia, na kila mtu ana usiku wake. Spiritually, kila mtu ana usiku wake. Na usiku ni kusema ni wakati mgumu na wakati mzito katika maisha ya mtu. Tunaelewa ya kwamba tunaposema ya kwamba asubuhi yaja, tunanena kuhusu mambo mazuri yanakuja. Bwana apewe sifa. Ama tunaondoka katika uzito, tunaondoka katika changamoto ambazo tumekuwa. Na kwa hivyo wakati manifest presence ama udhihirisho wa uwepo wa Mungu, wakati upo pamoja na wewe, wakati Mungu anapelekana na wewe, kuna mambo mengi sana hufanyika katika safari yako. Bwana apewe sifa. Katika your walk with God kuna mambo mengi hufanyika.
Kwa sababu wakati Mungu alipelekana na wana wa Israeli, kile ambacho Biblia inasema mchana, tunaelewa ya kwamba mchana kuna jua ambalo linaweza kutatiza mtu kufanya kile anafaa kufanya. Lakini wakati jua kulikuwa mchana na jua liko, Mungu alikuwa anahakikisha ni jua ambalo halitaweza kuumiza, kwa sababu kuna wingu ambalo linazuilia lile jua likaweze kuumiza watu. Na katika usiku basi anapelekana na wao. Kwa hivyo Mungu alitaka kujidhihirisha kwao usiku na mchana. Na hii ndio maana ninasema, nanena kuhusu manifest presence. Na wakati Mungu anataka kutenda katika maisha yetu, kile ambacho anafanya ni kudhihirisha, ni kujidhihirisha. Amen. Kwa hivyo wingu na moto ilikuwa ni ishara ya kwamba Mungu ako nao. Na sisi tunaweza kuwa na jambo ambalo ni ishara Mungu ako na sisi. Bwana apewe sifa. Na sana sana kile ambacho tunahisi sasa, kama sasa ninahisi kuna uwepo mwingi, na nielezea ya kwamba uwepo unaweza kuhisi lakini hauwezi kuona, lakini unaweza kuona manifestation ya presence. Bwana asifiwe. Kwa hivyo saa hii ninaweza kusema uwepo wa Bwana ni mwingi, lakini hauwezi onekana, lakini tunaweza kuuhisi kwa nyama zetu. Nyama zetu zinaweza kuhisi uwepo wa Bwana. Na kila mtu kuna ile sign ambayo husikia wakati uwepo upo. Bwana apewe sifa. Kuna mtu husikia nywele yake inasimama. Kuna mtu husikia mwili ni kama, sijui nitasema kuganda ama ni kama kuna nini. Tu vitu tuko kwa mwili. Mwingine anasikia kutetemeka kwingi katika mwili. Bwana apewe sifa. Mwingine anasikia kulia. Anasikia kulia. Mwingine anasikia kucheka. Bwana apewe sifa. Hii yote ni inaonyesha ni udhihirisho wa presence ya Mungu. Haleluya. Na kuna watu ambao presence ikishuka, kuna mtu anasikia kuomba. Sasa unasikia saa hii, unasikia tu ndani yako una maombi mengi, unasikia tu kuomba. Mwingine anasikia kupiga duru pasipo kuelewa kwa nini anapiga duru. Lakini ni kwa sababu ya vile presence ya Mungu imekalia mahali hapa. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo kile ambacho ningetaka tuelewe ni ya kwamba ni vizuri saa zingine kujiuliza ni wakati gani ambao unahitaji Mungu aweze kujidhihirisha na kutenda, kwa sababu Mungu akishajidhihirisha kile kinafanyika ni kitendo. Sasa hivi tunasema kuna presence ya Mungu, tuelewe ya kwamba kuna kitu Mungu atafanya hapa. Haleluya. Na manifest presence sana sana huwa ni wakati ambapo watu wanamtafuta Mungu, kuna kitu unataka Mungu akutendee. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo presence yake inakuja, na kuanzia hapo kile ambacho kinafanyika ni Mungu anatenda kulingana na vile ambavyo moyo wako unatamani Mungu akaweze kutenda. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba mtumishi wa Mungu Musa alielewa kuhusu presence ya Mungu. Na ni vizuri na sisi tuelimike na tuelewe kuhusu presence ya Mungu, kwa sababu chochote ama lolote utakalolifanya, ikiwa presence ya Mungu haiko, ni kusema ya kwamba jambo lile halitadumu, jambo lile halitaendelea. Lakini wakati presence ya Mungu ipo, basi ni kusema ya kwamba Mungu amepiga muhuri ama Mungu ako pamoja na wewe katika lile jambo. Jina la Bwana litukuzwe. Biblia inasema ya kwamba ni Mungu huongoza hatua za wenye haki. Kwa hivyo kile kiko ni ya kwamba Mungu akiongoza hatua za wenye haki ni kusema ya kwamba presence yake iko, ndio akuongoze katika kile ambacho anataka ukaweze kukifanya. Na kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba wakati tunafanya mambo katika maisha yetu, tusifanye mambo tukiwa tuko nje ya Mungu, bali tumuhusishe Mungu Katika yale mambo tunayoyafanya. Biblia inasema ya kwamba muhusishe Mungu ama mjulishe Mungu mipango uliyo nayo, naye ataifanikisha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu kuja ama presence ya Mungu kuja kwako inaanza na vile ambavyo unaongea na Mungu. Inaanza na vile ambavyo wewe mwenyewe unajiconduct ama vile wewe mwenyewe umejiandaa. Kwa sababu wana wa Israeli waliambiwa, Musa akaambiwa ya kwamba waambie ya kwamba wajitakaze kwa siku tatu ili wakuje wakutane na mimi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo pia inalingana ili presence ya Mungu ipelekane na wewe. Je, umejiandaa ndio muweze kupelekana na Mungu? Umesafisha mavazi yako ndio mpelekane na Mungu? Jina la Bwana litukuzwe. Umeangalia mienendo yako ndio mpelekane na Mungu? Haleluya. Na kwa hivyo ninataka nikuambie kwamba presence ya Mungu inaweza kupelekana na wewe katika biashara, kwa familia na kwa lolote, hata katika masomo, wale ambao wanasoma, presence ya Mungu inaweza kupelekana na wewe. Na wakati presence ya Mungu inashuka, Mungu huwa anaelimisha watu wake. Mungu anakuelimisha. Kwa hivyo ni vizuri tutegemee sana presence ya Mungu kwa sababu inakuja na utajiri. Haleluya. Wakati presence inashuka haiondoki hivyo. Hapana. Presence, mkisikia kuna presence, elewa ya kwamba kuna mambo yatafanyika. Na kama unaweza kupatia watu nafasi, kila mtu ajielezee. Haleluya. Utasikia kwamba kuna mambo mengi yamefanyika. Presence ikiwa si lazima watu waombewe. Aidha kuna watu wagonjwa, kuna watu wanapitia katika uzito, kwa sababu sasa Mungu akiwa hapa kweli tutaomba tena. Tutaomba nini? Akisha shuka kweli kuna kuomba. Si ni kufungua moyo wako utendewe. Na Biblia inasema ya kwamba anajua hoja ya moyo wako. Anakutana na kile ambacho unatamani. Kwa hivyo kama ulikuwa unaomba na presence imeshuka, ni wakati wako wa kushukuru. Kwa sababu already sasa Mungu anaanza kutenda ya kulingana na yale ambayo ulikuwa unauliza. Haleluya. Na kama kuna mtu pengine miguu yake haina nguvu ya kutembea, presence, ukisikia kuna presence imeshuka, anza kufanya kile haukuwa unafanya. Bwana asifiwe. Anza kutembea, kama ni kutembea anza kutembea, kama ni mkono anza kunyosha mkono. Yaani fanya kile haukuwa unafanya ukihisi kuna presence. Jina la Bwana litukuzwe. Kama haukuwa unaongea, anza sasa kuexercise kuongea, na utasikia kwamba pengine utaitana Jesus. Na pengine haukuwa unaongea, utaitana Jesus. Kwa hivyo mtu ukisikia kuna presence ya Mungu, mtu huanza kuangalia ni nini si kuwa ninafanya. Kwa sababu pengine kabla presence ishuke ulikuwa umeomba sana na kuuliza Mungu mambo mengi. Na Biblia inatuambia kwamba masikio ya Mungu si mazito ya kwamba hawezi kutusikia. Kwa hivyo Mungu alikusikia. Kile kinahitajika ni sasa wakati huo, kwa sababu presence imeshuka, amini Mungu. Ndio yale ambayo ulikuwa unaomba uweze kutendewa. Na jina la Bwana litatukuzwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho Wakristo tunafaa kutamani sana na tunafaa kusikia kwamba tunataka ni presence ya Mungu. Lakini kwa Wakristo wengi, wengine huwa wanapuuza presence ya Mungu kwa sababu ni kitu hawaoni. Sana sana mwanadamu ameumbwa na ile njia ya kutaka kuona, aone na ikiwezekana aguze. Na ndio maana hata wakati Musa alienda mlimani kuomba ama kuongea na Mungu mlimani, Haruni kule chini aliona ya kwamba huyu mtu amekaa na ndiye wanaongeaga na Mungu, na huyu Mungu anaendaga kuongea na yeye, hatujawahi muona. Kwa hivyo na sisi tuwe na Mungu wetu ambaye tutamuona. Haleluya. Tukitaka kumuguza tutamuguza. Na kwa hivyo kuna watu wa aina hiyo ya kwamba presence ya Mungu si kitu ambacho wanaweza kuwa wanashindania nayo kwa sababu hawaoni, wanakimbishana na zile vitu wanaona. Lakini ninataka nikwambie kwamba presence ya Mungu ni Mungu ambaye haonekani, lakini anajidhihirisha kwa matendo. Na huyo ndiye Mungu tunafaa kutamani kumuona sana.
Hebu tusome neno ambalo liko katika Exodus 33 mahali tulisoma jana, lakini tutasoma mstari wa 14. Kuna kitu ninataka tuone hapa. Exodus chapter 14, chapter 33 mstari wa 14. Hapa kuna kitu ambacho Musa alielewa na ninataka na wewe uweze kuelimika katika presence ya Mungu. Biblia inasema, and he said, my presence shall go with thee, and I will give thee rest. Bwana apewe sifa. Na and he said unto him, if thy presence go not with me, carry us not up here. Amen. For where, okay, mstari wa 16 ndio ningetaka tuweze kuangalia. Biblia inasema hivi, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako? Itajulikana aje ya kwamba nimepata neema mbele zako? Kwa hivyo presence huonyesha ama huweka mpaka katikati ya watu wa Mungu na wale ambao si wa Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wale ambao si wa Mungu watajua. Bwana apewe sifa. Na diposa anauliza kwa sababu anataka kuwe na kitu kitaonekana na kitajulikana. Haleluya. Na kwa hivyo anauliza ya kwamba kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako, sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana apewe sifa. Kuna version inanena hivi ya kwamba if your presence does not go with us, ule mstari tulisoma pale juu, if your presence does not go with us, do not send us up from this place. How will anyone know that you are pleased with your people? Ya kwamba umependezwa na watu wako, unless you go with us. Unless you go with us. Kwa hivyo Mungu kuenenda na nyinyi inaonyesha ya kwamba Mungu amependezwa na nyinyi. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu akipendezwa na wewe, anapelekana na wewe. Either ni kwa kazi, either ni kwa vita, either ni kwa jambo lolote unalolifanya. Jina la Bwana litukuzwe. Itajulikana namna gani? Kuna mtu aliimba wimbo na aliimba hii Exodus 33. Bwana asifiwe. Akauliza, kaĩ kũrĩmenyekana atĩa? Haleluya. Kaĩ kũrĩ thi wakwa atĩ nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe Mwathi. Si mnajua, si ninasikia hivyo, mnajua. Sasa hiyo inakuleta direct kwa hii. Kwa sababu kuna kazi ambazo mnafanya, either ni dogo ama ni kazi kubwa. Lakini itajulikana namna gani na maadui zako ya kwamba umekubalika na Mungu? Ni Mungu kupelekana na wewe katika hiyo biashara. Ni Mungu kupelekana na wewe katika hiyo unafanya. Na kupelekana na wewe hawezi kukuacha vile ulivyokuwa. Lazima kuwe kuna ishara ya kuonyesha ya kwamba huyu mtu ana Mungu. Bwana apewe sifa. Ni nini itaonyesha ya kwamba una Mungu? Kwa sababu hata wale hawaamini Mungu anafanya biashara. Wale hawaamini Mungu bado wanajifungua mahospitalini. Ni nini kitaonyesha ya kwamba wewe uko na Mungu? Ni nini kilionyesha wanawake wa Kiebrania wako na Mungu? Bwana apewe sifa. Ni kujifungua pasipo kung'ang'ana.
Kwa sababu Mungu alikuwa na Waibrania, alitaka waongezeke kwa sababu ni neno lake. Nao adui walitaka kumaliza watoto wa Kiebrania, sana sana vijana. Bwana apewe sifa. Angalia Musa kutoka wakati ambapo alipelekwa katika nyumba ya mfalme. Kutajulikana namna gani? Uliza mwenzako, kutajulikana namna gani? Haleluya. Musa anazaliwa, na kwa sababu alikuwa na kusudi, na kuzaliwa kwake kulikuwa na kusudi, na kulikuwa kipindi cha watoto kuuawa, akapelekwa na mama mwelevu mahali ambapo binti ya mfalme anakuja kuogea. Shukuru Mungu unaogea kwa shawa. Zamani watu ni mto. Haleluya. Na mtoto alipowekwa hapo akachukuliwa, kwa sababu the plan of God ilikuwa Musa atumike, alelewe katika nyumba ya mfalme. Lakini lazima Mungu angepanga mipango yake kama yeye. Haleluya. Kwa hivyo yule mtoto akachukuliwa, na palipohitajika mtu wa kumlea yule mtoto, yule alipatikana, si ni mama yake. Anapewa kazi ya kulea mtoto wake. Kaikurikimenyekana atia? Haleluya. Kwani itajulikana namna gani ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe? Lazima mambo isiyo ya kawaida yaifanyike. Lazima kuwe na watu watatingizwa. Lazima kutakuwa na mgomo fulani ndio ijulikane Mungu ako pamoja na wewe. Hey, Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ikajulikana, kwa sababu Musa hakuteseka, alienda akalelewa mahali pazuri pa kifalme, ndio mission ya Mungu ikamilike. Haleluya. Yaweza kuwa kuna mahali ulipelekwa, pengine ulisema watoto wako wazazi wako walikutupa, ukachukuliwa kwa bolea, ukapelekwa kulelewa mahali fulani. Sasa wewe hauitanishagwi na wazazi wako, unaitanishagwa na wapi? Lakini Mungu alikupeleka kule ukaokoe watu wenyu ambao Mungu aliona ya kwamba ukilelewa kwenyu watu hao watakufa kwa umaskini. Haleluya. Na sasa unakaaga unasema ya kwamba afadhali wakufe. Wanakufa na Mungu ni plani alikuwa nayo. Utupwe ndio uokotwe ulelewe mahali pazuri na wewe ukumbuke watu wenyu. Bwana apewe sifa. Kwani kutajulikana namna gani? Unakaa unauliza Mungu, kwani kutajulikana namna gani ya kwamba nimekubalika mbele zako? Bwana apewe sifa. Joseph katika Genesis, destiny yake ilijulikana ni destiny kubwa, na ndugu zake wakataka kumaliza destiny yake, lakini kile kilifanyika ni nini? Mungu kwa sababu alikuwa na yeye na alitaka ijulikane kila hatua, wakati ambapo kifo kilikuwa kimeandaliwa mbele yake, Mungu anaingilia kati. Na kwa sababu presence ya Mungu ilikuwa, Mungu anaongea na hao. Mmoja tu anasema ya kwamba badala ya tumuue, tumuuze, tunataka pesa. Akikufa amepotea. Tukiuza huyu tutapata pesa. Wanasikizana, mtoe. Na Mungu ana make sure hawana pesa na wanahitaji pesa, na hii ni pesa. Bwana apewe sifa. Huyo Mungu aliingia hapo, ndiye Mungu aliingia kwa Judas. Haleluya. Kuna watu ambao Judas anataka pesa sana, lakini mpango wa Mungu ili Yesu asulubishwe tuokolewe sisi. Kuna watu hawapendi Judas, lakini kuanzia sasa anza kupenda Judas. Kama Yesu hangesulubishwa wewe ungepatikana wapi? Kama hangekufa, ati unasema afadhali ningekuwa wakati huo, ikio kijudas kingeona. Hakuna Judas, hakuna kitu angeona. Wewe shukuru Mungu kwa sababu alitumika hivyo. Amen. Kwa hivyo ilikuwa mpango wa Mungu. Yesu Kristo kuja duniani alikuwa 100% man and 100% God. Na ujue ya kwamba Yesu ni kuzuilia, alizuilia nguvu zake, kwa sababu wakati wale walitaka kuja kumshika walianguka wote. Akajua haya ilikuwa mpango wa Mungu. Sasa akarudi nomo, ndio sasa waweze kumshika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kile ningetaka uweze kuelewa, Ni ya kwamba wacheni presence ya Mungu ifanye kazi juu ya maisha yenu. Jina la Bwana litukuzwe. Na mukikubali ifanye kazi, Mungu atawapeleka kulingana na mpango alio nao juu ya maisha yako. Kwa sababu Biblia inasema Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Na presence yake ikiwa na wewe, kwa hakika hiyo safari ni ya kufikishe mahali alitaka uweze kufika, na ufanikiwe kwa kile alitaka ufanikiwe kwacho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kile tunahitajika, niliwaambia mahali presence ya Mungu iko kuna rest. Amen. Kwa hivyo wewe rest katika hiyo presence. Wawacha kujisumbua. Si Biblia inauliza ya kwamba unaweza kujiongezea nini kwa kujisumbua kwako? Na tunapewa mfano na ndege wa angani, hawalimi, lakini baba yao anawapatia kile ambacho wanahitaji. Biblia inasema sisi ni bora kuliko hao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata kama unasikia ni kama umesumbuka na ugonjwa, umesumbuka na ugonjwa, umesumbuka na ugonjwa, Mungu ni mwaminifu. Kwani itajulikana namna gani Mungu anaponya? Amen. Itajulikana namna gani ya kwamba neno lile linasema ndiye Mungu atuponyaye magonjwa yote ni la kweli? Ni wakati kutakuwa mtu mgonjwa, ndio presence ya Mungu ishuke na huyo mtu aweze kupona. Bwana apewe sifa. Wakati kumetangazwa ya kwamba kuna ibada ya healing. Amen. Hii tunasema manifest presence. Wakati kumesemekana kuna ibada ya uponyaji, hii presence ndio hushuka. Bwana apewe sifa. Ili kile ambacho mmekusudia kikaweze kutendeka kulingana na mpango wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu Mungu anapendezwa wakati neno lake linafanya kazi. Na ndio maana Mungu anatazama ni nani atasimama na neno ili Mungu alitimize. Mahali ambapo kuna neno, kuna njia ya kutuonyesha vile mawazo ya Mungu ilivyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo letu ni kufuata hilo neno, tusimame nalo, mawazo ya Mungu iwe manifested hapa duniani kama huko mbinguni. Jina la Bwana litukuzwe. Na kwa hivyo kile ambacho tunafaa kuelewa ya kwamba katika presence ya Mungu tunafaa tu kujiachilia. Bwana apewe sifa. Na presence ikishuka, kuna watu wanasikia kujitakaza. Unasikia kujitakaza kwa sababu kwa hakika hiyo presence inasema ya kwamba hauwezi kuwa pale na uchafu, kwa hivyo unasikia kujitakaza. Amen. Na kama unasikia hivyo, endelea tu kujitakaza, hata kama hautumii sauti ya juu, ni hiyo kimoyomoyo. Wewe mwambie Mungu akusamehe kwa sababu ya yale mambo umefanya, kwa sababu kile kiko ni ya kwamba Mungu atajidhihirisha kuwa mwaminifu kwako. Amen. Niseme ya kwamba kama utakuwa effective kwa kazi ya Mungu, lazima uruhusu presence ya Mungu kuwa na wewe. Haleluya. Unajua, isipokuwa ni vile tunafanyaga mambo kama tu pattern ya kawaida. Pattern, eh? Sasa kanisani si tunajua Sunday inakuwaga aje Sunday? Unapata ya kwamba tunaanza na maombi, tunaingia na worship, tunaingia kwa sadaka, tunahubiriwa, tunaenda nyumbani. Bwana apewe sifa. Alafu Sunday ingine inafika, tunaanza hapa, tunaenda hatua, kuomba, kuimba, kuhubiriwa, tuende nyumbani. Haleluya. Hiyo ni pattern. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini tuelewe kuna pattern ya kiroho kulingana na neno la Bwana, ya kwamba mkinitafuta mtanipata. Kwa hivyo sisi tunakuja na ile pattern ya kutafuta Mungu, lakini hatukumbuki kuna kumpata pale. Na hapo kumpata ndio presence. Ukishaomba kujitakaza na nini, sasa gojea presence ndio mambo ifanyike. Tukiomba tunasemaga wacheni tumsikie Mungu. Hiyo ni presence ya Mungu huwa inashuka. Mungu anaongea kupitia kwa manabii. Kwa hivyo ni kusema presence yake iko. Na hiyo presence ndio inaweza kuponya, kukupeleka kwa level nyingine, kubadilisha maisha yako. Lakini kwa sababu ya kuzoea pattern, watu wanachukua ni kawaida.
Inueni mikono tusikie Bwana vile anasema. Wewe unafungua macho uangalie mahali wa geshi yako, unasema ya kwamba kwani amekaa namna gani bila kusema vile Mungu anasema. Kwa sababu ndiye tunajua anasemaga. Unaangalia mahali yako, baada ile ingine unaona ya kwamba boro ni kutetemeka tu, anatetemeka. Sasa unagoja vile atasema. Amen. Tulizoea, ni pattern. Bwana asifiwe. Lakini kile kiko ni ya kwamba hatufai kuzoea njia za Bwana. Hatufai kumzoea Mungu. Kwa sababu uzoefu wetu umemzuilia Mungu akatende. Uzoefu wetu umemlimiti Mungu kutufikia. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu kila Sunday tunataka Mungu apitie kwa njia ya kwanza kunena kwa manabii ndio tujue siku hiyo iko namna gani. Lakini Mungu anaweza kuanza na manifestation. Bwana pewe sifa. Watu wanaweza kuanza kupona. Watu wanaweza kuanza kuokoka. Kwa hivyo Mungu anaweza kupitia njia yoyote provided ako na sisi. Jina la Bwana litukuzwe. Na kwa hivyo, kwa sababu Mungu hupendezwa na kusanyiko la watu wake, anapendezwa sana kwa sababu lengo ni moja. Ama unasema kwa nini tuko hapa? Jina la Bwana litukuzwe. Biblia inasema ya kwamba wakaulizwa, mumekuja nyikani kufanya nini? Kuona tawi likitetemeshwa. Kwa hivyo yaweza kuwa kuja kwako hapa kusudi halikuwa kukutana na Mungu, lilikuwa lingine. Lakini zote tunafaa kusudi letu ni tukutane na Mungu. Kusudi ni tutendewe. Hata ukitoka nyumbani unasema nimetoka na huu mkono ukiumia, na nikirudi sitarudi na panado, nitarudi mkono huu ukiwa umepona. Bwana apewe sifa. Lakini unaweza kujipata uko kanisani mahali presence ya Mungu ni nyingi, lakini mawazo yako inafikiria na nikipitia pale nitakuta panado ama mara moja ama watakuwa wamefunga. Kwa hivyo mawazo yako haijaelekeshwa kwa Mungu akuponye. Bwana apewe sifa. Iko kwa dawa, kitu unaona. Na ndio maana nilisema watu wanatakaga kitu wanaona. Hii ni dawa. Meza moja mchana, nyingine jioni. Na ndio watu wamekimbilia miungu. Tukileta mafuta hapa tuseme ya kwamba hii mafuta ama maji, tuseme hii maji inahitajika tu ile kajiko kadogo, ile kakijiko kadogo, na hiyo maji isimwagike. Na wakati unakunywa kwanza umake sure umetandika kitambaa ya white hapo, na ni maji ya dasani, kijiko ile kidogo, na hiyo kakijiko umake sure ni ka gold. Sasa huyo Mungu ni mzuri kwa sababu anaonekana na kuna instruction ziko. Muelewe hata kwa Biblia kuna instruction, lakini hatuzifuati kwa sababu huyo Mungu hatumuoni. Tunaambiagwa tu na pastor ya kwamba Mungu ako hapa, presence ya Mungu iko hapa, Mungu atatenda mambo makubwa. Nasema Mungu mgani? Na kuna watu wanaanza kuangalia mahali yako kwa ile kiti kama amekuja, kwa sababu mawazo ya mwanadamu inatakaga kuona na iguze. Ndio sasa dhogora. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anataka tumuelewe na tumfahamu. Nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu, nijue pendo lake na wokovu wake zaidi zaidi, nijue pendo lake na wokovu wa. Kila siku tunafaa kutamani kumjua Mungu, na tunafaa kumjua Mungu kwa njia nyingi, si njia moja, kwa sababu Mungu njia zake ni nyingi za kujidhihirisha ili akaweze kuwasaidia watu wake. Nguvu zile ambazo Mungu huachilia ndio akaweze kuwakomboa na kuwaokoa watu wake. Bwana apewe sifa. Ni sehemu yako, ile ni chakula ya watoto wake. Haleluya. Kwa Kwa hivyo kile kinahitajika ni wewe kumjua Mungu. Haleluya. Ukishamjua utajiachilia kwake, kwa sababu unajua Mungu akiwa baba yako ni nini yako nayo yako. Hata wale ambao wanarudi nyuma, wao tunawaita prodigal sons and daughters. Amerudi nyuma, lakini akiteswa na dunia anakumbuka kwa baba. Haleluya. Kuna mali, baba ana mali, kuna vitu nyingi. Afadhali niende kule niwe mtumwa. Kuja kwa kanisa ufanye ile kazi utafanya, kwa sababu dunia kule itakumaliza. Njoo kanisani hata kama ni choo utaosha, kuliko dunia ikumalize. Na kwa hivyo wakati wale wanarudi, nini kinafanyika? Wanapokelewa vizuri. Hakuna maswali mengi, wanapokelewa vizuri. Na Biblia inasema ya kwamba yule mtu ambaye anarudi kwa Bwana, malaika wanafurahia. Kwa hivyo kunakuwa ni furaha, ni sherehe. Haleluya. Kwa hivyo usikubali kukaa nje ya Mungu, kuna mateso mengi. Kaa ndani ya boma, mahali ambapo wewe unajulikana na wewe ni wa hapo. Ukitoka kule mateso ni mengi. Njoo uweze kufanyiwa karamu. Hata wale ambao wamerudi nyuma, njoo ufanyiwe karamu, ndio ufurahie kile ambacho Baba amekuwekea. Amen. Na ukirudi utahisi presence ya baba yako, na baba yako atakupatia kile ambacho kinakufaa. Amen. Atakuvisha pete ya agano kati yako na yeye. Bwana asifiwe. Na utaendelea kwa utukufu wa jina la Bwana. Kwa hivyo kile ambacho ningetaka muweze kuelewa ni ya kwamba kama unataka kukua katika Bwana, haleluya, lazima ukubali kupelekana na presence ya Mungu. Kuna watu hutaka kutumiwa na Mungu sana, hata katika kuhubiri wanatamani. Amen. Wanasema ya kwamba mimi ningetamani kuwa kama Benny Hinn. Benny Hinn kile Mungu amemanifesti kwake ni kwa wakati huu, lakini kuna kingine Mungu hajatoa kwa wakati ule ambao unakuja. Tamani zaidi ya kicho unaona. Tamani Mungu akutumie zaidi ya hivyo unaona wengine wakitumika. Kwa sababu kwa store ya Mungu kuna presence yake ya kukuwezesha kutumika zaidi. Jina la Bwana litukuzwe. Na kwa hivyo ukiwa na moyo huo wa kutamani sana mambo ya rohoni, karama za rohoni, basi Mungu atakutumia. Amen. Mungu atakutumia. Unaona kuna yule mtumishi wa Bwana alikuwa anasema ni mimi tu nimebaki. Kuna watu huwa wanaona ni wao tu. Hata wale ambao wanatumiwa, kuna mtu huona ni mimi tu Mungu anatumia. Lakini Mungu kuna watu wameweka waiting. Haleluya. Amewaweka waiting. Anawaambia goja, mwaka unakuja utatembea na neema ya kuponya kansa. Presence yako ikiwa mahali kuna kansa, kansa zinayeyuka. Na Mungu atahitaji tu tumkubali, tukubali atutumie. Bwana apewe sifa. Si tuondoke katika ile hali ya kwamba tumefika. Hatujafika. Hata Paul alisema hajafika. Bado anang'ang'ana. Bora bona uone unafika. Kwa sababu unasimama hapa una worship, watu wanalia, haujafika. Bwana asifiwe. Tamani Mungu akutumie kwa lolote ambalo unalifanya pasipo mazoea. Praise and worship, tamanini Mungu awatumie dakika 15 kusimama hapa, kiwete kinatembea. Hallelujah. He is the same yesterday, today and forever. Peter saa 9 walikuwa wanaenda kanisani, lakini kuna mtu alikuwa anawekwa pale. Peter alizaliwa kama vile ulizaliwa. Hata pengine Peter haikutabiriwa ya kwamba kutazaliwa mtu na atakuwa hivi na atatumika, na pengine wewe kulitabiriwa. Bwana apewe sifa. Sasa kama mimi Wakorino walienda kwetu wakasema kutazaliwa mtu mkubwa hapa na hata kuwa mkubwa katika nchi kwa mambo ya Mungu. Lakini na mimi wakati nilizaliwa nilikuwa tofauti sana na kile kilinenwa. Haleluya. Wakiangalia kwa wale ambao kunaweza toka huyo mtu anaambiwa, mimi sikuwa nimehesabiwa hapo. Tondahana tare ngoma.
Na wanataka waone yule anakaa kama malaika. Lakini si hivyo ilitokea. Amen. Wakati Mungu aliniita na akaanza kunitumia kumwagiwa mafuta, mzazi wangu aliniita pamoja na mke wangu, akaenda kutuambia mambo ambayo waliisikia miaka mingi. Amen. Naye akatumiwa na Mungu hata kunena. Akasema Mungu ameninyonyesha, mkimwagiliwa mafuta nyinyi wawili. Huyu mafuta yake na nguo zenye alikuwa amevaa zilikuwa nguo tofauti na nani? Na huyu. Mama hakuelewa kipindi hiki changu kuwa overseer. Hakukielewa. Lakini alionyeshwa kwa ndoto, kwa sababu kuna kitu Mungu atafanya. Unafikiri Mungu anaweza kuonyesha kuje kwa ndoto asubue Mungu mtu na iwe tu ni hivyo ovyo? Hapana, hapana, hapana. Bwana apewe sifa. Hiyo sauti Mungu kuitoa, anaipeleka kwa mzazi wako, anakumuonyesha kuna kitu nitafanya kwa uzao wako. Na ninaamini ndio maana Mungu ameweka mzazi wangu, ndio yale mambo aliyanena kunihusu aone yakitimia. Bwana apewe sifa. Na mimi ninajua ya kwamba nimejaribiwa kuuawa, nikachomoka mikononi mwao. Bwana asifiwe. Kwa sababu kazi ilikuwa iendelee kufanyika. Mungu aliona kipindi cha overseer na kingine ambacho hatuoni. Bwana apewe sifa. Wewe unataka kuniambia mtu anaweza kutabiriwa Mokorino atumwe na hawakuwa wanapanda gari, aende miguu mpaka Warufaga, aende atoe domiriri, alafu arudi na akatae chakula, alafu kuzaliwe tu mtu hivi hivi? Haleluya! Hapana, nimekataa, nimekataa. Jina la Bwana litukuzwe. Lazima kile kimefichika ndani yangu kitokee, kile ambacho Mungu aliona. Hey! Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo mimi huwa naelewa si kawaida. Hata mambo yakiwa mazito naelewa si kawaida. Kuna sauti natazamia, nafuata nione Mungu alisema namna gani. Wewe yaweza kuwa ya kwamba hakuna kitu kilinenwa, lakini presence ya Mungu ikishuka juu yako inakufanya kile ambacho Mungu alitaka. Jina la Bwana litukuzwe. Si wote ambao walikuwa manabii walitabiriwa ya kwamba kutakuwa manabii, lakini walizaliwa na wakanena mambo mengi, wengine wakaandika Biblia. Bwana apewe sifa. Usikubali kukufa mapema, utatajirisha kaburi bure. Wacha kile ambacho Mungu amesema utakuwa uwe, kwa utukufu wa jina la Bwana. Haleluya. Kwa hivyo mimi ninaomba ya kwamba presence ikishuka, kuna watu ambao watarejeshewa karama zao, uweza wao wa kutumika katika jina la Yesu. Kuna watu watajielewa na kujifahamu wao ni kina nani. Kwa wale ambao wanatumika praise and worship, kataa ukawaida, sema umekataa ukawaida. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani kwani mkitumika kwa njia isiyo ya kawaida, si kila mtu akiwa na mkutano hapa Nairobi anaita praise and worship ya Dandora CFF. Kwa sababu wakisimama tu kuabudu, manifestation, mambo yanafanyika. Haleluya. Kataa kutumika kawaida. Hey, ati watu wakilia umetosheka na kulia. Mtu anaweza kulia kwa sababu ya njaa. Mtu anaweza kulia kwa sababu hajui anarudi wapi. Mtu anaweza kulia kwa sababu anasikia uchungu katika mwili wake. Si kila kilio kinaonyesha Mungu ameshuka. Kilio kingine ni cha mateso. Hey! Lakini kile tunatamani ni worship. Watu wanatokea otako ya kuokoka kwa sababu ya worship. Bwana apewe sifa. Utukufu wa Bwana ukishuka, the Shekinah glory ikishuka kwa waimbaji, mambo yanafanyika yasiyo ya kawaida. Jameni, kubalini tuondoke katika mazoea, kubalini tuondoke katika udini, tuondoke katika kifungo cha dini. Wacha tudhihirishe utukufu wa Mungu uonekane. Mungu anayetenda akatende, Mungu anayeinua akainue, Mungu anayeponya akaponye. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa kweli Mungu anaweza kuja hapa presence yake kwa hizi siku tatu, alafu Dandora CFF wabaki ati sijui kwa makesi, kila wakati wanaenda kwa makesi. Jehova ataimaliza. We serve a faithful God. I declare tonight ya kwamba Jehova ataimaliza. Anashuka kwa kipendeleo na ataimaliza.
Yeye ni supreme. Jina la Bwana litukuzwe. Yeye ni mkubwa. Hahitaji kufuata mambo mengine. Yeye anaelewa. Kabla ya misingi ya dunia aliordain hii kuwa ya CFF Dandora. Kwa hivyo kile ambacho kinahitajika ni kuambia malaika, leta file. Inasema namna gani? CFF Dandora, maliza hii kitu, waambie waende nyumbani. Bwana asifiwe. Manifestation ya presence ya Mungu. Wakati Mungu alienda na wana wa Israeli na aliwaambia endeni nyikani, yeye Mungu si alitosha kupika mikate na anaachilia. Bwana apewe sifa. Sasa ukipata mikate, nyama zinatoka mbinguni zinaanguka. Kweli utauliza vitu zingine, lakini mwanadamu hatosheki. Alisema tumekula hii sana, hata karibu itokee na mapua. Wakapewa nyama. Mwanadamu hatosheki. Amen. Presence ya Mungu ikishuka, wacha kulalamika wala kunugunika. Jiachilie kwa hiyo presence. Mkumbushe Mungu, ulimwambia kwamba unataka mtoto wa kijana. Be specific. Na kama unataka msichana, sema msichana mweupe. A brown daughter. Bwana asifiwe. Ukitaka mweusi sema baba, ninataka mweusi. Hana alikuwa specific. Ninataka mtoto wa kijana kwa sababu ya wakati huo. Si kuitisha vijana, mkiitisha vijana nyote wataoa nani? Haleluya. Lazima kuwe na balance. Amen. Ni mambo gani yanawasumbua? Si kila mtu ana mambo ambayo yanamsumbua. Si hayo mambo ndio tunafaa kuamini Mungu na Mungu akaweze kutenda. Amen. Leo nilisikia kwamba kuna kulia kwingi. Leo presence kishuka, kuna kulia kwingi. Kulia, kulia. Inua mkono wako mbele ya uwepo wa Bwana. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Lord, manifest your presence in this place. Kama vile nimewafunza watu wako, Bwana, unalifuata neno lako ukalitimize. Fuata neno lako ukatende kwa watu hawa katika jina la Yesu. Kuna wengi wanapitia kuonewa, wengi wanapitia mateso, na wanakutazamia wewe kama vile mlinzi hutazama asubuhi, kama vile mtumwa humtazama bwana wake, ndivyo watu hawa wanakutazama. Wewe ndiye tu unaweza kuondoa uchungu ambao uko kwa miili yao. Wewe ndiye unaweza kuondoa vita ambazo wanazipitia. O sharada bazuria, ingilia kati Bwana, wapiganie watu wako, watetee watu wako, wanakuhitaji sasa. Wakati Israeli walikulilia nyikani, uliwapa mkate, uliwapa chakula, na usiku ukawafunika na wingu lako, ukawaongoza na moto, na mchana ukawafunika na wingu lako. You are the same yesterday, today and forever. Jidhihirishe mahali hapa, jidhihirishe mahali hapa Baba, watu wako wakawe na kipendeleo mbele zako. Wakiwa na dhambi Bwana, kubali kuwasamehe. Sharada bazuria rekatoria bazia, lolote linaweza, chochote kinaweza kuzuilia presence yako ishuke katika maisha yao. Baba Mungu, ukakiondoe. Wasamehe Bwana, wasamehe, wasamehe, wasamehe. Wacha tukakubalike mbele zako Bwana. Watu wako wamekuja mbele zako, wana mahitaji mengi. Wengine Baba Mungu wanakunywa madawa kila siku. Wewe ndiwe wanayetazamia, wameweka matumaini yao kwako. Si wewe ndiye Bwana unayeponya, si wewe ndiye Bwana unayeokoa. Wewe ndiwe unayedumisha, wewe ndiwe unayeinua, wewe ndiye unayefungua milango ya kazi, wewe ndiye unayefungua international doors. Oh mighty Lord and mighty Father, huyo kijana uliona wakati alienda shule akasoma, akafika chuo kikuu, akahitimu vizuri. Baba Mungu, tazama kila kona ya Nairobi anazunguka na makaratasi. Ninaomba tu presence yako imshukie, mambo yabadilike katika jina la Yesu. Huyo anahitaji watoto na hapati kwa sababu ya kusumbuka na mwili wake. Baba Mungu wa majeshi, guza huyo, Guza huyo ukampe mtoto ambaye anatamani katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana. Reboza riabazia. Mwingine minyororo imemfunga maishani. Yakata ya kuraba. Amekuwa addict na madawa, amekuwa amejificha miaka mingi. Wacha ifike mwisho, wacha ifike mwisho, wacha ifike mwisho. Presence yako Bwana ikishuka. Oh, rabushi na makata zeria boshania korabazina. Kama uko mahali hapa na haujaokoka, haujapeana maisha yako kwa Kristo, huu ni wakati mzuri. Anza safari ya wokovu na presence ya Mungu na hautajuta. Kama haujaokoka ama uliokoka safari ikawa mzito ukarudi nyuma, oh, kuna neema hapa ya kurejesha. Kuna neema ya kurejesha. Ikiwa haujaokoka, simama na miguu yako. Hii presence iko hapa ni nyingi. Simama na miguu yako ikiwa haujaokoka. Ikiwa ulirudi nyuma, simama na miguu yako. Rima sharadaba, ninataka nikurejeshe kwa Kristo na hautajuta. Reboshi nama. Simama tu pasipo kuogopa wanadamu, ogopa Mungu. Ogopa Mungu, ndiye anaweza kumaliza mwili. Rebosha radabazia. Raikoreneketerebosharaba. Zakataradabazia. Ninahisi presence ya Mungu ikiwa nyingi mahali hapa. Thank you Jesus. Hebu tutulie zote, tutulie kimya. Thank you Jesus. Kuna kilio kingi kimemwagwa. Kilio kimemwagwa. Kuna watu hawatajizuilia, lakini elewa, hawalii kwa sababu ya uchungu wowote. Wanalia kwa sababu ya wema wa Bwana. Wanalia kwa sababu ya wema wa Bwana. Ravushia radaba zeketereboshia raba rapozineketaya raboshina makorababeneka. Kuna mtu amenyang'anywa vitu zake na ana hofu nyingi kwa sababu anaona sasa atakuwa maskini. Simama na miguu yako, ninalo neno lako. Wewe ulikuwa mfanya biashara, vitu zako umenyang'anywa na moyo wako una hofu nyingi. Remosharadaba rekatariaba shinama zeribo shenekata. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. Presence ya Mungu ni nyingi. Kuna watu miguu yao wanasikia imeanza kutetemeka. Miguu inatetemeka, maguru sharadabazia. Ninasikia nikiwa hapa, ninasikia miguu yangu ikitetemeka na joto, na ninajua hivyo ndivyo mnahisi mahali ambapo mpo. Presence ya Mungu iko hapa. Kunayo presence ya Mungu. Rekatarada bazoria rekoria bashiara dabo. Praise and worship. Naomba ni waombee, naomba tu niwawekelee mkono. Praise and worship. Kuna kitu kisicho cha kawaida kinaenda kufanyika kwenyu. Oh, kuabudu kwenyu kunaenda kiwango kingine. Zerebusha nama. Na kama kuna mtu mgonjwa, nitakuombea, nitakuombea. Praise and worship. Thank you Jesus. Sharada bazoria. Yeriko rada bashiarabo. Rana mazarada bashunina. Rekanama korababeneka. Rekanama korababeneka. Kuna mzee ako na ugonjwa ya nyama. Ugonjwa ya nyama inaitwa gout.
Hiyo inakusumbua sana, kuja nikuombee. Hiyo shida Mungu anaiondoa. Kanisa, inueni mikono yenu mbele za Bwana. Thank you Jesus. Simama, simama kwa miguu yako. Simama tu mahali ulipo, simama. Haya, inua mikono yako ikiwa ishara ya kusurrender mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kipendeleo chako kwa kanisa hili la Dandora. Unajua mapito ambayo watu hawa wanapitia. Ninaomba presence yako kwa sababu iko hapa, wahudumie watu hawa, wahudumie, wahudumie. Yes. Yes, thank you Jesus. Thank you Jesus. Yes, kuna mambo yanafanyika. Mungu akufungue. May God open you. Rekaradabazia. Rekaradabashinama. Kuanzia sasa, beba, beba presence ya Mungu, beba presence ya Mungu, beba presence ya Mungu, beba presence ya Mungu, beba presence ya Mungu. Naomba neema ya Mungu iwatajirishe, presence ya Mungu iwatajirishe. Rekaradabashia, carry the presence of God. Presence of God, presence of God, presence of God. Sharadabazoria. Presence of God. Sharadarabu shikata. Rekaradabashiaradabu. Zeketerebo benekayande. Maikena makata. Sharadabozia rabu shanama. Zererebo shanama korababeneka. Kuna mtu aliye na shida ya masikio yake iko na maumivu sikio, na kuna mwanaume ninagoja aliye na shida ya ile kukula nyama, ile ugonjwa ya nyama, amekula nyama sana. Nani huyo ako na shida ya sikio? Inua mkono. Wewe uko na shida katika masikio yako. Amen. Bwana asifiwe. Unasikia unataka kubeba presence nyumbani? Kuna jambo unasikia unataka? Ebu haraka haraka unapitia tu hapa. Ninakuwekelea mkono, unaenda, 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 unakaa. Mkono tu, mkono tu, unashughulikiwa. Kuanzia sasa kuna mambo yanaendelea kufanyika kwako. Kuna mambo yatafanyika kwako. Si kawaida. Presence ya Mungu si kawaida. Si presence ya mwanadamu. Si presence ya mwanadamu. Presence ya Mungu. Presence ya Mungu. Sharada bazoria. Hii moto mnatoka nayo hapa, hata mkikaa chini mtaisikia. Mtaisikia. Ni kuhakisha ninahakisha moto ambayo haitazimika. Hii moto haitazimika. Hii moto haitazimika. Mungu hakukubali nikufe. Ndio siku hii ya leo niwawekelee mkono. Muingie katika utukufu mwingine katika jina la Yesu Kristo. Presence ya Mungu ifanye kazi juu yenu. Yes, presence ya Mungu ifanye kazi juu ya maisha yenu in Jesus mighty name. Presence ifanye kazi. Presence ya Mungu ifanye kazi. Sharada bazia rabo makataria dabazia makarada bazina maka. Yes, sharada bazia rabo ne karada bazina maka. Presence ya Mungu, presence ya Mungu. Wale biashara zao ziko na shida zinachukua mkondo mwingine. Kuna kipendeleo cha Mungu hata katika biashara. Presence ya Mungu itakuwa na nyinyi. Msiogope wale wanafanya biashara kutumia miungu rekatarada. Kwa biashara yako unaenda na Mungu. Mungu anatumika, Mungu anatumika, Mungu anakufanikisha in Jesus mighty name. Mungu anakufanikisha in Jesus mighty name. Rekaradabazia. Nani kama Jehova? Nani kama Jehova? Nani kama Jehova? Rekaradabazia. Nani kama Jehova? Repozaradabaha. Rekaradabazia. Rapazaradabazia. Rekaradabashina makayanda. Rekaridabazia rabo. Kipendeleo, kipendeleo juu yenu. Kipendeleo cha Mungu juu yenu. In the name of Jesus. Kuwe na kipendeleo, kuwe na kipendeleo, kuwe na kipendeleo katika jina la Yesu. Kuwe na kipendeleo katika jina la Yesu Kristo. Sharadabazia rabo. Rekataradabazia.
Wengi ninawekelea mikono, nasikia wakiwa na spirit of rejection. Hiyo ninaiondoa katika jina la Yesu. Hamutakataliwa. Nani anaweza kukataa Mungu wenyu? Mungu aliye ndani yenyu, nani anaweza kumkataa? Muwe na kipendeleo in Jesus mighty name. Pigieni Bwana makofi. Amen. Namleta mtumishi wa Bwana ili atuongoze hapo pengine. Asanteni.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Sisi. Praise the name of the living God. Hey, umebarikiwa. Praise the Lord. Let us prepare ourselves to give a good offering unto God. Bwana Mungu wa mbinguni atukuzwe. Sitaki kuongeza jambo lingine lolote. Uwepo wa Bwana umejaa.